Anthony kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba wiki moja tu baada ya kuapishwa kwa mawaziri wa serikali, Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wamekutana na baraza la mawaziri na makatibu wao katika ikulu ya Nairobi, ambapo kiongozi wa taifa aliwaagiza mawaziri wake kuepuka ufisadi, kuhakikisha ufanisi na kuweka kipaumbele mipango ya kubuni ajira kwa vijana. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kaguongo ni kwamba mawaziri hao sasa wameanza mpango wa siku 2 wa kuwatambulisha serikalini kwa lengo la kuwapatia mwanzo mzuri wa utumishi wao wa kutunga sera za taifa.
Tangu Rais William Ruto avunje baraza lake lote la mawaziri kufuatia shinikizo kutoka kwa maandamano yaliyoandaliwa na kundi la Gen Z, mikutano ya mapema ya Ikulu na kiongozi wa taifa sasa imeanza tena, huku mawaziri wapya walioapishwa wakichukua usukani. Mapema Jumatatu asubuhi katika Ikulu ya Nairobi,
Father, I want to commit these men and women.
Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua walikaribisha baraza la mawaziri na makatibu wao wakuu katika azma ya rais ya kutoa maagizo muhimu kuhusu majukumu yao mapya. Kiongozi wa taifa akitoa maagizo ya kujiepusha na rushwa, kufanya kazi kwa ufanisi na kuweka kipaumbele mipango ambayo itawapa vijana ajira.
Make the people of Kenya your first and only priority. And don't allow personal issues to come in the way of your duty.
Rais alitaja kuwa serikali pana ilibuniwa ili kuwaleta Wakenya pamoja na kuunga mkono safari ya taifa ya mageuzi, huku akiwapa jukumu la kuongoza vita dhidi ya ufisadi na kuwasilisha ajenda za serikali ipasavyo.
And we must work as one team. I listened very carefully when you took your oath of office. And it was about the Republic of Kenya. It was about the people of Kenya.
When I look, I find Hassan Joho in the same cabinet with me, and Opiyo Wandayi and John Mbadi. I appreciate that Kenya is great, and we must all learn to live with each other because you never know about tomorrow.
Baada ya mkutano na rais, baraza la mawaziri lilianza rasmi mpango wa siku 2 wa kuwatambulisha serikalini kwa lengo la kuwapatia mwanzo mzuri wa kutunga sera za taifa. Mpango huo wa siku 2 unaofanyika katika mtaa wa Karen hapa jijini Nairobi utawasaidia kuelewa majukumu yao muhimu ya kikatiba kama maafisa wa serikali na matarajio makubwa ya Wakenya.
To know how the doctrine of public service, the role of the cabinet, and the role of the individual cabinet secretary when they are carrying out their assignments in their respective offices.
Wakati huo huo, Waziri Soipan Tuya ameacha majukumu yake ya Wizara ya Mazingira na kuwa waziri wa Ulinzi, wakati Duale ambaye hapo awali alikuwa waziri wa ulinzi akichukua Wizara ya Mazingira, Mabadiliko ya Tabia Nchi na Misitu. Wakati akikabidhi wizara hiyo, Tuya alisisitiza umuhimu wa utunzaji wa mazingira na umuhimu wa umoja katika kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.